Unaitwa nani?
What's your name?
Njoo.
Come.
Unaitwa nani?
What's your name?
Naitwa Latifa.
Latifa.
Ndio.
Latifa, umetokea wapi?
Where are you from, Latifa?
Pepsi.
Pepsi.
Ndio.
Ulienda kwa mganga wapi?
Where did you go to a witch doctor?
Na kwa nini ulienda?
Where did you go?
Nilikuwa nasumbuana na mume wangu.
Ulikuwa unasumbuana na mume wako?
Ndio.
Sasa huyo mganga alichofanya,
Now this witch doctor, what he did?
Alikuwekea jini.
He blessed a demon.
Eh?
Ndio.
Mganga amekuwekea jini.
He blessed unto you a demon.
Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus help me.
Hajakusaidia, mganga amekuwekea?
He never helped you, blessed you.
Jini.
Amempa jini.
Gave her a demon.
Sema Yesu nisamehe.
Say Jesus forgive me.
Kwani shida ya ndoa imeisha?
Bado.
Bado. Ndio unachukiwa kwanza sasa hivi.
Ameondoka tena hivyo.
Ameondoka?
Ndio.
Na umeenda kwa mganga?
And you have gone to a witch doctor.
Sijajua ameenda wapi, ameshaondoka nyumbani, hayupo.
Sasa wewe kwa nini ukajaribu? Dada watu alikuwa mzuri tu.
No, why did you? She was so beautiful.
Yaani shida ya mume wake ya kwanza ilikuwa ni wivu.
The first problem of the husband was jealous.
Si ndio?
Ndio.
Ilikuwa ni nini? Wivu. Hata ukinyamaza najua.
Even though you keep quiet,
Ukitaka nisijue, ukija ishia kule hospitality.
Deeper, man.
Wakuombee huko usije huko. Hapa ukija najua.
Oh yes.
come here, no.
Dada, wewe umeharibu.
You have destroyed.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Umeharibu dada yangu.
You have destroyed.
Sawa.
Sawa?
Ndio. Naomba unisaidie.
Nani amekuja na wewe?
What's come with you?
Fatuma.
Fatuma. Sema Bwana Yesu, nakupenda.
Bwana Yesu, nakupenda.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Give a good clap for Jesus.
Njoo basi.
Come.
Wewe ndio umekuja naye?
You're the one who's come with.
Eh?
Ndiyo, nimekuja naye.
Rafiki wako?
Ndiyo, ni rafiki yangu.
She's your friend.
Ah. Okay. Kuna mganga ameenda kwake
She went to a witch doctor
ili atulize changamoto, mvutano uliokuwa hapo kati yake na mume wake.
so as she could
Sawa.
Changamoto aliyokuwa nayo mume wake alikuwa na wivu, kwa sababu alikuwa amenenepa nenepa, alafu amejaajaa mashafu mashafu.
stop the conflict. The husband was jealous because she was fat.
Sawa.
Jamaa akimuona tu akitoka anasema wuu.
When the man leaves home, is
Chombo.
Sasa akatafuta njia ya kumtuliza ugomvi usiwepo.
now I see the way to bring peace.
Alichokifanya mganga akampa jini mahaba,
What the witch doctor gave her a demon.
Ndiyo.
ili huyu mwanaume asiendelee kumtaka, aone kana kwamba yuko na mwanaume mwenzake.
So as this man not to keep see as if it's with the fellow.
Kwa hiyo alipotoka kwa mganga, mwanaume akamchoka sasa, sio wivu tena.
So when the man was not jealous, he was tired.
Sawa sawa.
Jesus Christ.
Umeona ngoma?
You see that?
Hicho ndicho kilichofanyika, sawa eh?
That is what was done.
Eh? Kwa hiyo kimsingi huyu namna ya kumtoa, kwanza moja akubaliane na Mungu.
Now fundamental what to number one, she must agree to Jesus.
Kwa sababu hili sio swala la msaada, kwa sababu ameshafanya patano na huyu mganga.
Sawa.
Kuna vitu amefanya kwa mganga, mimi najua.
The thing that she has done to the witch.
Ndiyo.
Unanijua?
Sikijua.
Ushawahi kuniona?
Have you ever seen me?
Hapana.
Eh? Sawa. Lakini mimi naelewa.
I understand.
Ndiyo.
Sawa eh?
Ndiyo.
Namna ya kumsaidia, kaa naye vizuri amjue Mungu.
The way to let her know God.
Sawa.
Sawa?
Ndiyo.
Alafu mwisho wa siku tutavunja maagano ili na yeye awe nini?
And at the end of the day, we'll break this covenant so she can be
Salama. Kwa sababu sasa hivi ameshafika sehemu
Sawa.
right now she's getting to a point that
sometime anaishiwa na nguvu.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
she's losing
Umeelewa?
Ni kweli.
calories.
Jini ananyonya damu.
The demon is sucking the blood.
Kila ikifika miezi kadhaa jini ananyonya damu.
Several
Ameshambadilishia mpaka mzunguko, sitaki niseme ni mzunguko gani.
relation is changed.
Sawa, msaidie baba.
Saidie tu.
Kwa hiyo huyu kaa naye kwanza, mueleweshe vizuri kuhusu Yesu,
So sit with her. Let her
Ndiyo.
ili nitakapomtoa huyu jini asirudi
understand Jesus. When I
Tena.
tena.
set her free, let the demon not be
Sawa?
Sawa.
back again.
Hata hivyo alitaka nimpeleke sehemu nyingine, lakini nikamwambia twende kwa babangu, ndo nikamleta.
Ulikuwa unampeleka kwa mganga yupi?
Aliniomba nimpeleke kwa mganga, nikamwambia twende.
Alikuwa anaenda kumlipa shilingi ngapi? Ngoja basi na wewe biashara kwanza.
Hapo hapo.
Sema Yesu nakupenda.
Yesu nakupenda.
Say, Jesus,
Hebu mpe Yesu makofi mawili mazuri.
Glory to Jesus.
give two good claps for Jesus.
Nisikilize.
Listen.
Kaa naye vizuri, ameshafika.
Sawa.
Ulikuwa unaenda kulipa shilingi ngapi?
She's here already.
Ulikuwa na shilingi ngapi?
Sijajua. Nilikuwa na 5,000 tu.
10,000 tu. 10,000 mimi hainitoshi.
If Kum is not enough for me.
Sema Yesu Kristo,
Say, Jesus, help.
Yesu Kristo.
nisaidie.
Nisaidie.
Okay, mimi 10,000 hainitoshi.
10,000 is not enough.
Au nimwache kwanza aende huko?
Should I let her be there?
Hapana, ndo maana nimemleta hapa. Alikuwa ni siku nyingi ningekuja naye, lakini kila tukipanga kuja anagairi. Tukipanga jana nikamwambia nenda kalale kwanza.
Kwa sababu anataka kwenda kwa mganga.
Because she wanted to go to the witch doctor has destroyed and yet she wants to go to.
Cheki mganga ameshamharibia, alafu bado anataka kwenda. Nikuache uende kwanza kwa mganga ndio urudi.
Should I let you go first?
Hapana mtumishi, nisaidie.
Eh?
Nisaidie tu.
Ameshaandaa kabisa na 10,000.
She has prepared 10,000.
Na mganga.
Lakini sasa mimi 10,000 hainitoshi.
10,000 is not enough.
Usiogope. Wewe mueleweshe kuhusu Mungu,
Do not fear.
Sawa baba.
nitamtoa bure bila 10,000.
Sawa baba.
Sawa?
Oh yes.